Waswahili wanakwambia tembea uone, eh? Hii ni kwa sababu dunia ina mengi ya kujifunza. Dunia bwana ina mambo mengi sana ya kujifunza. Kuna tamaduni, kuna mila, desturi, mandhari na mambo mengi sana ambayo unatakiwa kuyafahamu kutokana na kutembea. Lakini si kila mtu anaweza kutembea, au sio? Wengine nafasi zao kidogo zimekuwa ngumu kutoka uchumi na vitu kama hivyo. Sasa Bunduki TV tumechukua dhamana hii ya kutembea vivutio mbalimbali vya watalii, kukuletea wewe taarifa kamili na makala kamili kuhusiana na eneo husika. Utajua tamaduni za watu, utajua mandhari, utajua na miko pia. Sehemu nyingine utakuta zina miko ambayo hutakiwi kuifanya. Umeona bana? Hii inapatikana katika kipindi chetu maalum kabisa ambacho kinaitwa Tours and Safari. Safari ya leo ambayo nakuelezea kwa ufupi ni safari ya Majimoto. Majimoto yanapatikana wapi? Majimoto yanapatikana katika mkoa wa Songwe, wilaya ya Mbozi, katika kijiji kinaitwa Nanyala. Kijiji kinaitwa Majimoto. Bila kusahau tour hii imeandaliwa na kampuni ya Chuga Tours. Kampuni ya Chuga Tours kazi yao ni kusafirisha watalii sehemu mbalimbali kwa ajili ya kutembea, kuenjoy, na mambo mengine mengi, kujifunza. Umeona bana, kama inavyoonekana hapo kwenye screen yako, hao ni Chuga Tours na mawasiliano yao yako hapo, unaweza ukawatafuta kufanya nao mawasiliano. Kilomita takriban 13 kutoka katika kijiji cha Nanyala. Kijiji cha Nanyala kiko uelekeo kutoka Mbeya kuelekea Tunduma. Unatembea kama umbali wa kilomita 30 hivi, unashuka pale, unaacha barabara inayokwenda Tunduma, unaelekea upande wa kulia, ndio unakutana na kijiji maalum kinaitwa Majimoto. Bunduki TV na Bunduki Media kwa ujumla ilifunga safari kuelekea kule kuhakikisha wanapata data kamili kuhusiana na eneo lile. Tulipata taarifa kwamba kuna sehemu ina maji moto ya asili yanachemka kabisa, lakini tukaona tusishie hivyo, tutembee na sisi tujionee, lakini si kujionea tu na kukuonesha wewe mtazamaji wetu ambaye unatuthamini kitu gani ambacho kinaweza kupatikana maeneo yale na historia yake iko vipi. Jina langu naitwa Saidi Bunduki, nyuma ya kamera Make Pro, mtu makini huyo bana. Usisahau kusubscribe, like, comment, lakini unaweza ukashare pia na mwenzako aweze kujifunza. Umeona bwana. Tuliondoka Bunduki TV hapa kama kawaida, timu nzima ikiwa imeenea kabisa. Tukashuka kijijini Nanyala pale, tukawatafuta wenyeji. Usafiri unaopatikana pale ni bodaboda, hakuna gari ambazo zinakwenda kule, ni bodaboda. Safari hii kidogo imekuwa tofauti na safari nyingine ambazo tulikuwa tukifanya Bunduki Media. Ilikuwa na changamoto nyingi sana, ilikuwa na changamoto nyingi sana. Changamoto ya kwanza tumeanza kukutana nayo baada ya kushuka tu kwenye gari pale na kuanza kutafuta bodaboda. Changamoto ilikuwaje? Bodaboda bwana, kitu cha kwanza kabisa, kwanza walituhofia. Walituhofia kwa sababu mwezi mmoja uliopita wale mabwana pale walipata mtihani wa baadhi ya wenzao kutekwa na kuibiwa pikipiki na watu ambao pia walijinasibisha kwamba wao ni watalii na wanataka kwenda kule kule Majimoto, na waliwahudumia kama kawaida, lakini walipofika kule mambo yakawa tofauti kidogo. Walijikuta wale mabwana wanapewa madawa ya kulevya, wamechomwa sindano za sumu, na kwa kweli walipoteza fahamu na wale majambazi kuondoka na pikipiki zile tatu. Kwa sasa hii ilituletea shida sisi kwa sababu tunashuka pale, wale bodaboda kwanza kabisa walikuja kwa jazba. Nyinyi mnakwenda wapi? Tunakwenda Majimoto. Ha, vipi? Hebu tuone mabegi. Yani wakataka yale mabegi wabebe wao kwa kuhisi labda kuna madawa, labda kuna nini. Lakini tukawaeleza kwa utaratibu kwamba sisi ni chombo cha habari tunakwenda. Hata wa majambazi pia walikuja na gea hiyo hiyo kwamba wao wanataka kujifunza, ni waandishi sijui nini na nini. Tukaambia hapana, kweni na amani. Kwa hiyo tukawaelewesha pale, wakaelewa, lakini kitu ambacho hawakuelewa ni kutuachia yale mabegi. Ilibidi yale mabegi wayabebe wao, lakini pia ikawa wameturahisishia kazi. Umeona bana, tukatoka pale, ni umbali wa kilomita kama 13 14 hivi mpaka unafika kijiji cha Majimoto. Changamoto ya pili ni njia. Njia ya kwenda kule bana ina milima mingi sana na ina mawe mengi mno. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu alijalia tulifika japo kwa shida. Ni kakijiji kadogo sana. Kuna shule lakini yani nyumba hazifiki hata 10 pale na ziko mbalimbali sana. Tukaona busara ni kwenda kwa uongozi.
Tukamtafuta mwenyekiti. Wale mabwana wakatupeleka mpaka kwa mwenyekiti wa kile kitongoji pale, ili watu waweze kuamini zaidi kwamba sisi ni watu wema na tumekwenda kwa ajili ya kujifunza. Kwa bahati mbaya sana mwenyekiti hakuwepo nyumbani kwa muda ule, hatukumkuta. Lakini tuliacha namba za simu pale. Lengo na madhumuni, kwanza atambue kwamba kuna ugeni katika kitongoji chake, ajue madhumuni ya ugeni, lakini pia atueleze kwa kina kabisa kuhusiana na yale maji moto yako vipi, asili yake ni vipi, yanatokana na nini, kuna changamoto gani. Ila tulimkosa, lakini tukampata binti yake. Binti yake akasema, bwana mzee hapa hayupo, lakini twendeni nikawaoneshe eneo la maji moto linapopatikana ili msirudi hivi hivi, lakini acheni namba zenu, baba akirudi atawatafuta, amekwenda kidogo katika mambo mengine tofauti ya uhangaikaji. Basi tukamchukua yule dada pale, tukaelekea naye eneo husika, na kutoka pale nyumbani mpaka lilipo eneo la maji moto napo pana masafa kidogo. Tuko na muongozaji wetu dada pale, baadaye tutajua vizuri kuhusiana na kila kitu ambacho wewe ungependa kujua. Umeona bana, hii ndio njia tumekaribia kufika eneo, bila shaka eneo husika. Aha. Safari ndio inaenda hivi, takriban kama kilomita 1.5 hivi ama 2, unapanda milima. Umeona bana, tulikwenda, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa kweli ni eneo moja la kuvutia sana. Picha ambayo tulikuwa tumeijenga katika vichwa vyetu, kwa sababu tulikuwa tukiona katika baadhi ya vyombo vya habari na kusikia pia, lakini kile tulichokiona na tulichokikuta ni vitu viwili tofauti. Unajua, unaweza ukaenda sehemu ukawa na matarajio makubwa sana, lakini ulichokikuta kikawa ni kitu cha kawaida. Lakini unaweza ukaenda sehemu ukawa na matarajio ya kawaida, ila utakachokikuta kikawa kitu kikubwa. Sasa hii ndio iliyotukuta sisi. Tulifikiria ni eneo tu la kawaida, yani hapana maajabu yoyote, lakini kiukweli kabisa ni sehemu moja ambayo inashangaza sana. Inashangaza kwa nini? Kama nilivyosema hapo awali, yale ni maji moto, sio maji ya vuguvugu. Sisi tulifikiria labda ni maji tu ya vuguvugu, alafu tukajua labda ni kaeneo kadogo tu kama kakisima hivi. Eh bwana, kumbe ni maajabu kweli. Yaani Mwenyezi Mungu ana miujiza sana. Lile eneo liko juu ya mlima, juu kabisa ya kilele cha mlima. Maji ndio yanabubujika kule kutoka chini. Alafu yale maji yanapita juu ya ule mlima yanakwenda kudondokea bondeni katika mto Songwe. Ule mto Songwe ndio ambao unatenganisha mkoa wa Songwe na mkoa wa Mbeya. Umeona bana. Sasa yale maji yanapita kule mlimani, kuna mwamba mmoja mkubwa sana. Alafu yanapita chini kwa chini mpaka mtoni. Lakini kitu cha kushangaza bana ni kwamba yale maji yanachemka. Yaani sijui yana nyuzi joto ngapi. Bana, hapa nimefika kabisa eneo la tukio kwenye haya maji na niagusa hapa kiasi kwamba bana, haya maji ni ya moto. Maji ni ya moto kweli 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 yani. Maji yanaunguza yani. Yaani yamechemka mpaka mwisho mzee wangu. Kiasi kwamba yani hapa nilipo natoka jasho kwa sababu ya huu mvuke ninaoupata hapa. Haya ni maajabu. Lakini yanachemka kupita kiasi. Na ni eneo kubwa na yanatoa mvuke mwingi sana. Kiasi kwamba tulijaribu kwenda na mayai tukaone kama kweli ya maji yanaweza yakaivisha mayai au ni story tu. Hapa bwana, sasa ndo tunafanya zoezi la kuweka mayai haya. Tuone kama kweli je yataiva. Tuweke hapa eh. Sasa sija akapotea. Lile. Hayo hapo. Mayai haya yanatakiwa yaive. Tuyale hapa hapa unashuhudia. Mayai matano haya hapa. Cheki yanavyochemka hapa. Angalia haya mayai yanavyochemka. Yaani hapa naungua kabisa. Kwa kweli tulichokiona pale hatukuamini. Yale mayai tuliyoweka kama muda dakika 5 6 hivi. Lakini kwa dakika zile tukaamini kwamba yameiva. Kumbe yaliiva kupitiliza, yani yalipasuka kabisa, hayakufaa tena kwa kula. Hatimaye baada ya dakika kama 7 hivi au 8, hazikufika hata 10, mayai yetu bwana yameiva. Kitu ambacho huwezi kuamini, mayai yameiva kabisa. Haya hapa. Mayai yameiva kabisa. Hapa nashindwa kuyatoa kwa sababu maji ni ya moto sana, ila mayai yameiva kama unavyoona hivi. Ili limepasuka kabisa ili hapa. Unaona, yameshalainika mwanangu. Haya mayai hapa tayari kwa kuliwa. Yaani haya maji sio mchezo.
Nafikiri naweza kusema kwamba naweza kuthubutu kusema yanaweza yakashinda maji ya moto ya kawaida. Haya maji ni ya moto sana. Hii iliashiria kwamba maji ni ya moto sana. Maji ni ya moto kupita kiasi. Na ni eneo ambalo liko juu kama nilivyokuambia, alafu panateleza. Kwa hiyo pia panahitaji umakini sana. Alafu kuna mawe mengi sana. Lakini wenyeji wenyewe kule wamezoea, yani wanapanda kule, wanalisha mifugo. Sasa kwa kuwa tulimkosa mwenyekiti, kwa sababu lengo ni tupate historia kwa kina kidogo, tulimwomba dada yetu basi atupe kile ambacho anaelewa yeye kuhusiana na yale maji moto. Mambo vipi mtazamaji wa Bunduki TV? Mimi ni Saidi Bunduki kama kawaida. Ha? E bana, leo katika kipindi chetu cha Tours and Safari tuko katika mkoa wa Songwe. Mkoa wa Songwe bana, tumetembelea kijiji cha Nanyala, kata ya Nanyala, kijiji kinaitwa Majimoto. Huku bana kuna kivutio kimoja hivi cha ajabu sana. Hiki ni kivutio cha wenyewe wanaita maji moto. Nafikiri utapata maelezo ya kutosha, lakini kama unaona nyuma yangu hapo nitakuonesha ni eneo ambalo kwanza liko juu ya mlima, alafu lina maji fulani ya moto sana yanachemka. Yaani hakuna anayechemsha isipokuwa nafikiri ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Maji yanatoka chini ya miamba yanachemka, ni ya moto sana kiasi kwamba ukiagusa unaungua, kama vile umechemsha maji kwenye sufuria na yakachemka mpaka mwisho. Ndo haya maji tuliyoyakuta hapa. Pembeni yangu niko na dada, huyu ni mwenyeji wa maeneo haya. Tumemwomba atupe mawili matatu kuhusiana na haya maji, vipi anafahamu yeye. Umeona bana. Karibu sana, kaa na mimi. Dada, habari ya muda huu?
Salama, habari ya kazi.
Salama bana. Naomba kwanza ujisikie amani kabisa, usiwe na wasiwasi. Kwa majina sijui unaitwa nani?
Naitwa Eresia Richard Liavera Mwashilindi.
Asante sana. Wewe ni mwenyeji wa hili eneo eh?
Mwenyeji, nimesomea shule hapa hapa, nimemaliza mpaka saa hizi naishi hapa hapa.
Asante sana. Sasa bwana, sisi tulikuwa tukisikia kwamba Songwe kuna sehemu kuna maji ya moto sana yanachemka. Leo tumekuja na kwa bahati nzuri tumekukuta wewe. Lengo letu sisi ni kupata ABC kuhusiana na haya maji hapa. Haya maji yako vipi au wewe unayafahamu vipi maji moto haya?
Kwa kweli siyafahamu kiundani sana, ila toka nizaliwe, kwa mfano eti kukauka sijui kufanya nini hajawahi. Ila kuna mwamba tu wamesema chini hapa sijui kuna volkano, wazungu wanakuja kushangaa, wanafunzi mayai yenyewe wanaivisha hapa hapa, yaani hata viazi vinaiva. Yaani hata kuoga huwezi kuoga mpaka yashuke ushuke huko chini ndo utapata maji ya vuguvugu, lakini hapa ya moto. Yaani hata penyewe mmeweka hapa ya moto hapa,
Tunaona mvuke tuliokaa hapa, tunaona kabisa hapa yanatupepea.
yaani pa moto sana. Yaani watu wengi wanakuja sana kushangaa.
Nyinyi hamuyashangai? Maana sisi tumetoka mbali tumekuja kuyashangaa. Nyinyi hapa mnayachukuliaje?
Sisi tumeyazoea wewe toka miaka yote hiyo, yani haijawahi nani, yani toka kina babu wanazaliwa maji yapo hapa. Mpaka watu wa mbali wanakuja kushangaa, wazungu wanatoka nchi za nje huko wanakuja kushangaa.
Maji ya moto huaga yanapozwa na maji ya baridi. Kwa mfano inaponyesha mvua kubwa hayapungui kidogo joto lake?
Hapana, hayapungui, yani ndo mvuke unakuwa mwingi. Kama mtu yani anazidi kuna nini na moto anazidi kuchochea yani. Baada ya hata kupungua ati yani makali yapungue hamna, hayapungui.
Na maji yanapokuwa mengi huwa hayaongezeki au kupungua kipindi cha kiangazi.
Hayapungui wala kuongezeka. Maana hapa mvua ikinyesha si yanaanza yanazidi ndo yanaanza kushuka huko, yanaanza kuna nini mwamba, yanaharibu mpaka mwamba.
Pembeni hapa naona kuna watoto na haya maji ni hatari sana. Haijatokea labda hatari yoyote mtoto kuingia katika haya maji na kuungua?
Hapana watoto, ila usemage mifugo kama mbuzi, ng'ombe zikididimia hapa lazima mguu uharibike. Kwa mfano kama mbuzi, ng'ombe, kondoo, ndo madhara ya hapa maji haya.
Ng'ombe akiingia hapa anaungua. Sasa mtu anaweza akajiuliza, nyinyi ni wenyeji hapa au sio? Wakati mwingine labda uko jirani hapo chini umetafuta moto umekosa kuchemshia maji, huwezi kuja kuyatumia haya kwa kuoga
Unaweza, manake hata watu utakuta nguo watoto wanakuja kwa wanaoga hapo chini, si kuna bwawa hapo chini ya yani ya vuguvugu.
hapo chini.
Wanaoga, kwa kuoga inatusaidia, ila kuchemsha hapana, maana tumezoea muda mrefu.
Kuna mtu alituambia kwamba haya maji ukioga yanaondoa mikosi. Hii ngoja.
Ila sielewi, labda wenyewe wameoga wengine kama watu wa mbalimbali huko, lakini kwa sisi wenyeji tunajua tu kwamba maji sali ya kawaida tu.
Hakuna kitu hicho. Unaweza ukanywa, ladha yake ya kwa ya chumvi au baridi.
Yana magadi magadi. Chumvi sio sana, ila magadi. Yana magadi.
Okay, kwa hiyo kwa kunywa si mazuri sana.
Watu wengine wanachota wanabeba kwenye vikopo wanaondoka nayo, sasa sielewi wanaenda kufanyia nini.
Wanaenda kufanyia mambo yao ya kiganga.
Kweli.
Aha. Sasa unajua bana, mtazamaji huwa yani nitakavyomueleza hapa anaweza asielewe haya maji yako moto kiasi gani. Hebu yaelezee umoto wake, yani yako yanatofautiana vipi na yale maji ya kwenye sufuria ambayo yameshachemka.
100%. Manake hapa ya ile ile inaiva hii. 100%. Manake hapo kwa mfano ukija asubuhi yanapungua hapo kidogo, jua likiwaka. Hapa yani jua halipo lakini ya moto, jua likiwaka ndio yanazidi sana. Manake mawe haya yakiwa ya moto na mawe yanazidi, yani maji yanazidi kuwa ya moto.
Alafu tunaona jiwe huu mwamba umepasuka katikati. Hamuogopi labda siku moja utapasuka kabisa na haya maji yakamwagika?
Manake hapa tumekaa miaka mingi, labda mbeleni huko hatuelewi.
Miaka mingi tena ijayo.
Labda miaka mingi ya mbele huko ndo Mungu, lakini Mungu anatulinda kwamba ilipasuke miaka yote akina babu wamekaa. Hayawezi kupasuka.
Tukija katika upande wa mila, kwa sababu kuna baadhi ya sehemu kuna historia za kimila ukiachana za kijiografia, hujasikia chochote kuhusiana na haya maji wazee wanavyozungumzia labda?
Hapana. Manake toka nilikuwa nifike hapa sijaisikia kwamba labda kuna mila zozote sijui wamefanyeje, hamna. Hamna.
Vipi kuhusiana na watu kuja kutalii, kwa sababu hiki ni moja kati ya vivutio vya watalii hapa nchini na hasa katika mkoa huu wa Songwe. Kuna watu wote wanakuja labda kwa siku au kwa wiki au kwa mwezi, wanakuja kutembelea huko.
Yaani kwa wiki, yani kama Jumamosi watu wanajaga sana huku. Wanafunzi, watu mbalimbali, utakuta watu wametoka wapi huko wanakuja watu wengi sana. Kama Jumamosi, yani mngetegea jana hiyo watu wamekuja wengi. Yaani Jumamosi yani utakuta wanafunzi wanakuja, wanajifunza mambo mawili matatu hapa. Hata watu wazungu, yani sana sana wazungu, watu wa kutoka nchi za nje huko, watu wa daa wapi huko wanakuja kushangaa.
Na kuna mtu ambaye huwa anawaongoza katika kuwaelezea hili au wenyewe wanakuja na theory zao kichwani, au wanakuja na maelezo yao?
Maana yake hapa pale kazini pale kuna kiwandani pale kuna watu walinzi wa pale wanakujaga nao hapa.
Ndio wanapa maelezo, lakini leo unaona hatukuwakuta pale.
Sawa, maana yake ndio wanakuja nao mpaka huku wanawaelekeza mpaka ndio wanawapeleka tena kule wanarudisha tena.
Sasa kama utakuwa unafahamu haya maji tunaona yanashuka hivi, huku yanakotoka yanatoka wapi na huku yanakwenda?
Sawa.
Tunaona yanashuka pale mtoni, haina haja mto.
Sawa.
Haya maji jamani yanashuka mto Songwe pale, na kama ufahamu mto Songwe ndio mto ambao unatenganisha kati ya mkoa wa Songwe na mkoa wa Mbeya, au sio? Ehe. Sasa huku yanakotoka huku juu yanatoka wapi?
Walisema yanatoka chini kwa chini, maana yake hata hapo kwenye nani yanatoka chini afu kule ya moto. Chini maana kuna mawe haya chini, maana yake ya moto, wamesema ya moto, kuna volkano ya moto chini imezidi. Yanatoka chini kwa chini. Mpaka yanatembea hapo kwenye mwamba hapo, yanaenda kule kwenye bwawa ya moto sana. Maana yake yanatembea chini kwa chini. Maana yake pale mbele mtaenda kuangalia pale chini, yametoka chini kwa chini, haionekani kwenye nani.
Ndio. Ni kwamba kumbe yanabubujika kutoka chini.
Chini kwa chini. Kama hapa ndo ilichana mwamba hapa ndo yakaanza kufurumia, maana chini yalinanili. Moto ulizidi ndo ikachana mwamba hapa.
Aisee, mimi nikushukuru bwana kwa muda wako. Na dada ametuambia hapa mayai anachemsha maji anachemsha mayai, maji anaweza akachemsha kiazi na nini tena kingine.
Vitu vingi, yani viazi, miogo naweka tu. Chochote kile kile.
Ukiamua kuja na majani na chai pia unaweza ukapika chai. Yaani ukija na kikombe.
Hapa. Kikombe
Maana ukiweka majani usitapotea. Unakuja na kikombe unachota afu ukikoroga majani unakunywa.
yanabadilika tu rangi. Lakini imebadilika imekuwa rangi nani? Maji rangi ya chai.
Bwana, umesikia maelezo hayo kama alivyosema ndugu yetu hapa, dada yetu. Kiukweli ni maji ambayo yanastaajabisha sana. Wewe mwenyewe siku ukifika huku utajionea. Yaani hiki ninachokuelezea nafikiri ni kidogo kuliko uhalisia uliopo hapa. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Tunakwenda sehemu nyingine, tutakuletea maelezo mengine. Lakini pia pembeni kulikuwa na watoto wawili ambao walikuwa wanachunga mbuzi. Hapana, walituma kuja kutizama tanuri lao. Nao tukawahoji mawili matatu, ingawa hawakujua chochote, lakini walisema sisi tunakuja tu siku tukiwa na mayai tunachemsha, umeona bana, vitu kama hivyo. Hamjambo?
Shikamoo.
Marhaba, unaitwa nani?
Agnes Bahati Mwashamba.
Jambo?
Jambo, shikamoo.
Marhaba, unaitwa nani na wewe?
Agnes Mwashamba.
Unasoma nani?
Majimbo Bahati Mwashamba.
Asante. Unasoma darasa la ngapi?
La nne.
Dada, unasoma la ngapi?
La saba.
Oh, hongera. Huku mnafanya shughuli gani juu ya mwamba huku?
Sisi
Yaani huku ni shamba, umekuja kutembea tu au mnachunga mifugo, umekuja kufanyaje?
Walituma
Kufanyaje?
kuangalia tanuri.
Ndio ile tanuri pale umekuja kuangalia eh. Hamuogopi kuungua na haya maji?
Hapana,
Huwa mnayatumia kwa nini haya? Mnaogaga au mnachemshaga mayai au mnafanyaje? Eti dada.
Tunachemshaga mayai.
Mnachemshaga mayai.
Ndio.
Sawa sawa. Walimu wanaambia shule maji haya ni ya nini? Shule labda au hamjawahi kuyazungumzia?
Hatujawahi.
Hamjawahi eh?
Ndio.
Basi haya jamani, mimi nashukuru kwa muda wenu. Ila angalieni msije mkadondoka. Hapa hajawahi mtu kuanguka hapa kwenye nani?
Hajawahi.
Hamuogopi?
Hatuogopi.
Haya, asanteni eh. Tulikaa kule kwa muda kama wa masaa mawili hivi. Baadaye jioni tuliondoka, tuliamua kuondoka kama saa 9 hivi. Sasa changamoto nyingine inakuja. Kosa tulilolifanya, bodaboda walotupeleka kule walituhakikishia usafiri. Au sio bana? Kwamba sisi tutawapeleka lakini pikipiki za kurudi zipo. Kumbe bwana walitudanganya, na ile ilikuwa tu kwa sababu ya hofu waliokuwa nayo. Tukamwomba yule mwenyeji wetu yule dada, basi kama ana namba anazifahamu za bodaboda atupe tuwapigie watufuate. Dada kweli alikuwa na namba za mume wake, za baba yake, wao ndo ambao walikuwa wana namba za bodaboda. Kumbuka kule ni kijijini sana, yani hakuna huduma yoyote ya jamii zaidi ya shule. Lakini hakuna hospitali, yani hakuna maduka, hakuna. Umeona bwana. Halafu miundombinu kama nilivyokuambia, barabara ni ya mawe mengi na milima. Ikabidi tusipoteze muda, tutoke tu mdogo mdogo kutokea barabarani ili huenda tukapata bodaboda japo ya dharura. Tukatoka mdogo mdogo na mabegi yetu na vyombo vyetu kama kawaida. Hii ni moja katika safari ambazo zilikuwa ngumu sana, ukizingatia watu walikuwa na njaa, muda umekwenda sana. Bodaboda walikuwa wakipigiwa, kumbuka kwamba nilikwambia kulikuwa na changamoto ya hofu pale ambayo imetanda kwa bodaboda wote kutokana na ile taarifa ya wenzao kutekwa. Umeona bwana. Umeona bwana. Basi kila aliyepigiwa, oh, mimi niko mbali, yani wanakwepa. Akipigiwa huyu, mimi siwezi kuja huku, saizi niko mbali. E bana, yule mwenyeji akatuambia nyinyi hapa hamna budi kwenda kwa mguu kwa sababu bodaboda wote wanaogopa. Umeona bwana. Na ule ni umbali wa kilomita 13 ama 14. Halafu tayari ile inaelekea saa 10. Jua ina maana limekuchwa. Ikabidi tutembee mzee wangu. Ikabidi tutembee kwa mguu. Da, safari ilikuwa ngumu sana. Safari ilikuwa ngumu, lakini kwa sababu ni safari yenye madhumuni, safari ya kujifunza, na sio kujifunza tu, na kukuonesha wewe mtazamaji wetu kitu gani ambacho tumefuata kukichukua kule. Basi tulichoka, lakini tukikufikiria wewe mtazamaji wetu tunapata nguvu. Tunapata nguvu, na safari ilikuwa inaendelea. Tulitembea pale kwa muda wa masaa kama mawili hivi, kwa sababu mwendo ulikuwa ni mdogo mdogo tu. Hatimaye tukafika kijijini. Tukafika pale kijijini tena. Fika kijijini tena pale nanio costa zikawa hakuna muda ule, kwa sababu ukanda ule magari yanaruhusiwa kwa awamu. Labda nusu saa hii yanaruhusiwa magari makubwa, nusu saa hii yanaruhusiwa magari ya abiria na magari mengine. Kwa hiyo ikatubidi tena saa 12 tulipofika pale kijijini Nanyala, kae tena zaidi ya nusu saa kusubiri magari ya abiria. Lakini Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Tuliondoka pale majira kama ya saa 1 kasoro hivi na kufika Mbeya usiku. Nafikiri umeenjoy kwa video nzima kama ambavyo tumekuletea hapa, matukio yoyote ambayo tumekukusanyia. Kwa leo sina mengi, ila unaweza ukatuachia maoni yako hapo. Ungependa tour ijayo twende wapi? Tutembelee kivutio gani cha watalii au sehemu gani ya kihistoria ambayo ungependa wewe kuifahamu? Wadhamini wetu ni Chuga Tours ambao wanatuwezesha kufika maeneo mbalimbali. Namba zao ziko hapo, na wewe kama unatamani kufika unaweza ukawatafuta, basi tukaungana pamoja na kufanya jambo. Mimi ni Saidi Bunduki, nyuma ya kamera ni Make Pro.
Mtu makini. Karibu na asante sana.